Somi kama yupo. Lile neno msiipende dunia kwenye Kiswahili, kwenye Kiingereza halisemi do not love the earth. It says do not love the world. There's a difference between the earth is God's creation. The world, dunia ni uumbaji wa Mungu. Ulimwengu sio uumbaji wa Mungu. Neno ulimwengu, hebu sema ulimwengu, linatoka kwenye neno la Kilatini linaitwa cosmos. Maana yake mifumo ya ulimwengu. Kwa mfano, mfumo wa fedha, mfumo wa bima, mfumo wa afya, mifumo ya kijeshi, mifumo ya kidini, mifumo ya artificial intelligence, mifumo ya teknolojia. Hii mifumo ndiyo inaitwa ulimwengu. Umenielewa? Na ndiyo maana tukisema msipende dunia, wewe unawaza milima. Milima mimi naipenda. Unasema msipende dunia, unasikitika sana. Ya tusipende dunia, mimi napenda maua, mimi napenda. Usipende ulimwengu. Ulimwengu ni ile mifumo ya ulimwengu. Na ndiyo maana mfumo wa bima ulivyokaa umesukwa, mfumo wa fedha, mifumo ya uchumi. Kwa mfano nikuulize wewe, unaposema umetumiwa hela kutoka Marekani, inafanyaje hela mpaka inafika hapa? Inakuja na ndege? Inakujaje? Unaposema kwa mfano nimetumiwa milioni 3 na kaka ametuma jana, leo ipo Dar es Salaam, imefikaje? Kuna ndege za kuleta eh? Kuna nini sasa? Mabenka wanaweza kujibu vizuri. Mabenka watajibu hivi, watajibu kwamba bwana, hiyo hela kama imetoka Marekani imewekwa hapo hapo Marekani, alafu kutokea pale Marekani huyu aliyewekewa ana benki nyingine iliyo hapa Tanzania yenye uhusiano na yeye. Alipowekewa yeye kule na yeye akatoa huku akakuwekea. Kwa hiyo kilichotoka Marekani ni taarifa tu. Umenielewa ndugu yangu? Kimetoka Marekani nini? Taarifa tu, ila hela zilikuwa ziko hapa. Inaitwa correspondent bank. Sasa ili utume hela popote pale duniani, ukiweka pesa tu hivi lazima kwanza iende New York. Swift inaitwa. Yaani wewe unatuma hela, ukiweka hivi hela uwe uko wapi, inakwenda New York kwanza kwenye Swift ndiyo ije kwako. Kwa hiyo Marekani anachungulia kila hela. Hakuna hela ambayo itakuja tu eti imekuja, labda vidogo vidogo hivi vya nani, shilingi 100,000, 200,000 ambavyo anajua havina madhara. Lazima Swift iende New York kwanza, alafu ndio uletewe hapa wewe sasa. Lazima nini, wenye akili wajue hii dola milioni 1 inakwenda kwa nani? Kichaa anataka kutumia nini? Wewe hujui mifumo ya fedha ya ulimwengu inamwangalia kila mtu. Hata kama umetumiwa na ndugu yako au rafiki yako na kampuni, wakikuona hapa ni kichaa kichaa, kuna kakitengo maalum kabisa kakuangalia huyu mtu akaunti yake mbona haina tabia ya kupokea hela nyingi. Kakitengo kabisa kako benki kuu, kaitwa Financial Intelligence Unit, kenyewe kuangalia tu akaunti kwamba huyu akaunti yake huwa ni 100,000, 200,000, 100,000, 200,000, 100,000, 200,000, 100,000, 250,000. Leo kapokea milioni 18. Unaitwa, unaulizwa kwamba bwana, tabia yako ya akaunti yako imebadilika. Wewe tangu umefungua akaunti 100,000, 250,000, 100,000, leo umepokea milioni 17. Umetoa wapi? Unaanza kujielezea sasa, ujue mjomba, shangazi, iko hivi, tupe muda tufuatilie. Mpaka wafuatilie wanakukilia mpeni, hana neno.
Ndio mifumo ya ulimwengu. Usifikiri tu mtu anakuambia bwana, mimi kuna kaka yangu yuko atanitumia milioni 40. We subutu. Mpaka ichakachukuliwe, iangaliwe kwanza. Kwanza yule benki manager wako akiona tu imeingia hiyo pesa, ethics zake anatakiwa atoe taarifa kwamba kwenye benki yangu hivi kuna mtu mmoja ana account, behavior ya account yake milioni 3, milioni 4, milioni 10, huwa anapigaga wakati mwingine anafika milioni 100. Leo kapokea bilioni 8. Wanakuja anakuja. Bilioni 8 hii imetoka wapi? Sio kwamba wana ubaya, wanataka tu wajue mbona tabia yako ya upataji, mbona umepata sana. Waulize na wao, kwani nyie mna ngapi? Mnanizuia mimi kupata nina ngapi? Watakwambia sisi upataji wetu yani ni mkubwa. Wewe mkuu wa ulimwengu. Unanielewa? Na ndio maana unaposema Baba Mungu nibariki nipate milioni 100, mkuu wa ulimwengu anakuangalia tu, zitapitia wapi?